Eneo la vyeo tunaanza kusigana. Kwa sababu hata huko nyuma Makubi atakuwa shahidi. Chiki na Matwamba walivyoanza mmoja alikuwa mwenyekiti. Baadaye imeendaenda mmoja akawa makamu mwenyekiti, mmoja akawa mwenyekiti. Imeendaenda ikafika mara sasa tuwe na mmoja kati ya hawa wawili atuongoze. Kesi ilianza hapo. Hebu njoo kidogo. Tukaanza, huyu anaita huku, wewe njoo huku kidogo. Basi tukaitana itana, tukawa makundi mawili. Mwisho wa siku watu wakasema, hebu tuangalie umri. Kwani huyu ana umri gani? Sema bwana, huyu kazaliwa 80. Basi tuseme rais wa TAFA anaanza miaka 35. Yaani lengo ni kuondoana tu. Mmoja akose, wetu sisi aende. Haya, tukamuondoa yule wa miaka midogo, tukaweka mkubwa. Tukaondoka ondoka hapo. Sasa mkubwa sasa akawa kama vile pedeli ya baskeli. Unaona baskeli ile inayonyonga hivi. Kile kichuma cha katikati kile, ili kiungwe huwa kinapigwa nyundo kama mbili za maana. Ili kiingie, kiende kikashike, kikashikane na hiki cha huku. Baskeli inaundwa mpya hapo, lakini inapigwa nyundo ya maana ili ishike. Ikishashika, kunakuwa na ile ya kunyongea huku, huku unaenda hivi na huku unaenda hivi. Si ndio? Ukitaka kubadilisha pedeli, ndio maana baskeli huoni mafundi wanafanya shughuli zote, lakini habadili kile kidude akibadilisha. Wako lazima wachonge chonge ile yale meno ya mnyororo, wa ukunje kunje mnyororo, lakini baskeli iende, isipokuwa hawataki kutoa kwa sababu kutoa kwake na kwenyewe lazima upige nyundo za maana. Kwa hiyo mtakuwa mmenielewa. Kwa hiyo tukatumia nyundo kubwa sasa kuanza kuhamishana kwenye umri mkubwa kuja kutafuta suluhu tuipata leo hii. Tulitumia nguvu kubwa. Lakini tukimweka mtu hapa sasa hivi kwa nyundo, nawaambia kweli hatotoka tena, na yeye atatafuta means. Kwani yule alifanyaje? Lete watu, chukua, gawa bodi, kaa huku, rejesha katiba, weka miaka 5, toa, weka hapa, tutasumbuana. Kumtoa naye itabidi tupige nyundo. Sasa tusifike huko. Tuchaguane leo kwa amani, peaceful. Tuheshimiane kwa taaluma zetu. Hapa kuna makameramani hapa, kuna waigizaji, kuna producer, kuna watu wa location. Tuheshimiane tu kwa utaratibu huo. Tukikubali kuheshimiana, tutaenda taratibu taratibu. Bahati nzuri sasa hivi tuna wasomi wadogo wadogo wakina Edwin hao wanatusaidia yakija mambo magumu magumu. Mlikuwa mna hofu tu bure ya Kiingereza. Wako watu kwa ngewasaidia saidia hao watu. Hofu yenu tu. Lakini tuna vijana huku sasa hivi wazuri tu. Zikija barua za wasomi tunampa. Anafafanua, tunakuja kumbia, tunajipambanua, tumeclear zoezi. Kwa hiyo hata mlikuwa mnahofia lugha lugha, zingerekebishwa tu huku ndani, wako watu. Kwa sasa hivi tuna wasomi, tuna vipaji, tuna nini, tutafika tu taratibu taratibu, tuvumiliane. Tuvumiliane. Makatibu wale wa zamani wanajua. Kakaangu bosi pale anajua vizuri. Kakaangu Makubi anajua. Yaani ilikuwa shughuli. Makubi alikuwa na flash moja anatembea nayo kaivaa.
Mzee wa flash.
Watu wakatengeneza watu wa kumpola flash. Akasema simtamng'oa shingo huyu. Baada ya kusema mimi niwashukuru sana viongozi. Jambo langu nimelikamilisha.